Taasisi ya Mifupa Muhimbili MOI kwa kushirikiana na taasisi ya Marafiki wa Watoto wenye Saratani Tanzania wameendesha upasuaji wa watoto 21 wenye matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi, lengo likiwa kunusuru maisha ya watoto hao. Upasuaji huo umefanyika katika jengo kuu la upasuaji la taasisi ya MOI jijini Dar es Salaam, ambapo thieta tano zimetumika kwa ajili ya upasuaji huo, huku waandishi wa habari wakishuhudia hatua zote za upasuaji tangu mtoto anapoandaliwa mpaka anapotoka thieta na kurudishwa wodini. Daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu wa taasisi ya MOI, Hamis Shaban, amezungumza kuhusu upasuaji huo na sababu ya watoto kupata maradhi hayo.
Hili tatizo ni kwamba sio kwamba ndio limeibuka sasa hivi, ni kwamba miaka ya nyuma tuseme lilikuwa halijapewa umuhimu kama unavyoona sasa hivi, kwamba waandishi wa habari na wanajumuiya kwa ujumla kama inavyopewa sasa hivi, na limekuwepo kwa miaka mingi.
Kwa mujibu wa taarifa za utafiti, kuna zaidi ya watoto 4,000 nchini Tanzania wanaozaliwa na tatizo la vichwa vikubwa na mgongo wazi kwa mwaka, lakini wale wanaofika hospitali kwa ajili ya kupata matibabu hawazidi 1,000, hali inayozua taharuki. Hawa watoto wengine wasiofika hospitali wanapotelea wapi? Janet Manoni ni mkurugenzi wa shirika la Friends of Children with Cancer Tanzania, na hapa anaeleza jinsi shirika lake kwa kushirikiana na wadau wengine wanavyofanya jitihada za kuwasaidia watoto wenye matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi.
Kwa hiyo sisi tumeguswa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwa nchi zilizoendelea tatizo la kichwa kikubwa ni emergency case, inatakiwa ifanyiwe upasuaji mara moja mtoto anapofika hospitali. Ukichelewa zaidi, mtoto anaweza akapata matatizo ya ziada kama mtindio wa ubongo, hata kufariki.
Chanzo kikubwa ni hayo madini ya folic acid ambayo yana huwa wamama wajawazito wanatumia kipindi cha ujauzito, lakini huwa mara nyingi wanatumia wakati wameshachelewa. Maana yale madini yanatakiwa yatumike kwenye zile wiki 4 za mwanzo.
Serikali imekuwa ikichukua jitihada mbalimbali ikiwemo kuweka virutubishi vya folic acid kwenye baadhi ya vyakula kama daktari alivyosema, lakini vile vile taasisi ya tiba mifupa MOI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya imekuwa ikipeleka madaktari bingwa mikoani ili kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapatiwa matibabu kule kule na kuwapunguzia ile adha ya kusafiri kuja hapa.